Oh yes, ibada imetamatika hapa FPCT Mafiga. Kama ilivyo kawaida yetu, kila Jumapili tunakutanika mahali hapa kwa ajili ya kumwadhimisha Mungu katika moja na mbili kwa namna ambavyo Mungu anakuwa ametenda katika maisha yetu. Na tumeweza kujifunza mambo mengi sana katika ibada ya leo, na mhubiri alikuwa naye ya kusema ambayo yamejiri katika ibada ya leo.
Kwa jinsi anavyotupigania, kwa namna ambavyo anatuongoza katika hii safari, hatuwezi maliza hata kidogo kueleza ukuu wake. Sasa ujumbe wangu unasema kumshinda shetani au adui kwa damu ya Yesu Kristo. Kumshinda shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Washirika wenzangu, watumishi wenzangu, sisi ni washindi. Haleluya! Sisi ni washindi, na ushindi wetu ulipatikana pale Golgotha, alipoyaachilia maisha kwa ajili yetu, akayaachilia maisha kwa ajili yangu, tukapata ushindi. Kwa hiyo unapotembea katika ulimwengu huu, unapopita katika adha mbalimbali, unapopita katika shida au mateso mbalimbali, tambua ya kwamba ni kitambo tu, lakini wewe ni mshindi. Haleluya! Na kinachotupa ujasiri ya kusema sisi ni washindi, yeye alikuwa wa kwanza kushinda, na kwa vile yeye ni kielelezo, yeye ndiyo dira yetu, tunatembea katika ramani yake, hata sisi ni washindi. Haleluya, haleluya. Naomba tuanze na kile kitabu cha Warumi 8:37 mstari mmoja, tuone Mtume Paulo anasemaje. Warumi 8:37, alafu mwingine atalisomea ile Yohana 16:33. Aliyepata Warumi 8:37 anaweza akapenda. Unapopitia katika adha mbalimbali, unapopitia katika magonjwa, usione kana kwamba ni jaribu ambalo hauwezi kulishinda. Wewe ni mshindi na ulishinda pamoja na Kristo alipoongelea ule muhuri wa wokovu pale msalabani, ulipewa ushindi moja kwa moja. Haleluya! Anawaaga wanafunzi, anawaambia, wanangu na wageni, wanafunzi wangu na wageni, lakini nawaelezea haya ili mtambue ya kwamba hakutatokea jaribu la kuwashinda, iwe ni kupita katika michongoma, iwe ni kupita katika majaribu, lakini mimi nimekuwa kielelezo, nimeushinda ulimwengu. Kama kuonewa, alikuwa wa kwanza kuonewa. Kama mtu angesema aliyeonewa, hakuna aliyeonewa kama Bwana Yesu. Anavuliwa nguo sokoni. Kazi ile ilikuwa ni kuitafuta nafsi ya mtu mmoja, halafu anamaliza anawaambia, jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya, haleluya, mimi nimeushinda ulimwengu. Anapitia adha kubwa wakati ule anapoendelea kuikamilisha ile kazi ambayo aliifanya kwa muda wa miaka 3.5, anakwenda kuikamilisha. Wanamchukua, wanampeleka kwa wakuu wa dini, wanafika pale kwa kina Pilato, wanafika mahali pale, yanazua mambo mengi mengi yako pale, wanamfikisha kwa Pilato Bwana Yesu. Mashtaka yalikuwa ni mengi. Wayahudi walio wake waliokuwa ndugu zake wakamkataa, wanamkataa kwa ajili ya mimi na wewe, ili uweze kushinda katika majaribu. Wanapiga kelele, msulubisheni huyo, msulubisheni huyo, tufungulie Baraba. Mungu atusaidie sana. Baraba alikuwa ni mnyang'anyi, Baraba alikuwa ni mwizi. Kwa desturi ya Kiyahudi, ikifika siku ya Pasaka ililazimika mfunga mmoja afunguliwe. Sasa wakati ule wanapaza sauti, wanasema tufungulie Baraba.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Baada ya kumsikia mhubiri na mambo mengi ambayo amezungumza sana yaliyotujenga na kutuimarisha kwa habari ya kumshinda shetani kwa damu ya Yesu, washirika wameweza kuzungumza maneno machache ambayo tunaenda kuwasikia nao walikuwa na haya kusema katika ibada ya leo. Na mtumishi wa Mungu hapa ambaye tayari alikuwepo kwenye ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, umependeza ndugu yangu.
Asante.
Ya, tumeweza kujifunza katika ibada ya leo. Unadhani hasa ni kitu gani ambacho umetoka nacho kwenye ibada ya leo? Tumefundishwa kuhusu kumshinda shetani kwa damu ya Yesu. Una ushahidi gani na hilo jambo katika maisha yako?
Ni kweli katika damu ya Yesu vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikafanya mambo makubwa katika maisha yetu.
Mambo mengi yanafanyika kwa damu ya Yesu katika maisha yetu. Neno moja kwa watu ambao walitamani kufika kwenye ibada ya leo na hawajafika. Neno moja kwao.
Kwa kweli wajitahidi wasiwe wanakosa ibada, kwa sababu ibada kama hizi zinatujenga pia zinatufanya tunainuka hata katika kiroho.
Bwana ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe ndugu.
Bwana asifiwe.
Ya, naona upo, nimefurahi kukuona leo.
Nashukuru sana nipo.
Ya, unazungumzaje ibada ya leo Chea?
Kwa kweli ibada ya leo imekuwa ni ibada nzuri yenye faraja. Amina.
Ya, neno moja kwao, kwa wale ambao walitamani kufika katika ibada ya leo lakini hawajafanikiwa kwa sababu moja mbili tatu ambazo zimewapata kwenye labda katikati ya wiki.
Amina. Kwa kweli nipende kutoa neno moja kwa ambao hawajazuia ibada ya leo, pamoja na kuwa tuna majukumu mengi sana tukiwa kama binadamu tunaishi hapa. Amina. Lakini tunapokuwa tunashiriki ibada zetu ni njema zaidi, maana katika ibada ni mengi tunajifunza, tunatiana moyo. Amina. Mengi tunapokea kupitia ibada zetu hizi.
Bwana ubarikiwe sana na Mungu.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje? Watu wangependa kufahamu unaitwa nani na ni nani? Naona upo hapa kanisani, karibu.
Kwa majina naitwa Margaret Kisinde.
Okay, unaizungumzaje ibada ya leo? Wewe najua ulikuwepo kwenye ibada asubuhi, toka asubuhi mpaka sasa hivi. Ibada ya leo unaizungumziaje?
Ibada ya leo ilikuwa vizuri, imeenda vizuri, kiukweli nimebarikiwa.
Umebarikiwa. Neno moja kwa wale wadada wenzako ambao walitamani kufika lakini hawajafanikiwa kufika, moja kwao.
Neno moja kwao, kwanza nawapa pole kwa sababu wamekosa kitu kikubwa sana, kwa sababu tumepokea vitu vingi siku ya leo.
Bwana ubarikiwe sana.
Amina.
Amen. Ripoti kutoka hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple, mji kasoro bahari. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti ya leo, mimi ni rafiki Gerard Zungu wa FPCT Mafiga Media, kwako studio.